Ndio unasoma, utafaulu vizuri, utakuwa na matokeo mazuri, lakini kuna baadhi ya vitu kama hutakuwa navyo, watu sahihi, connection sahihi na ujuzi, hauwezi ukafanikiwa, kwa sababu unaweza kuwa na GPA nzuri, lakini kama una watu ambao watakusaidia kukuvusha kwa ule ujuzi wako ulionao, unaweza kuwa ni mtu mzuri katika masuala yako ya industry, kama ni benki ama mtu unayesoma entertainment kama mwandishi wa habari.
Yes, bana, nipo tena na jamaa wangu hapa. Mambo vipi?
Fresh kabisa brother.
Unaitwa nani? Upo kozi gani? Mwaka ngapi?
Anaitwa Emmanuel Castro Chamwilambo, niko kozi ya Banking and Finance mwaka wa tatu.
Sawa. Tunaona sasa hivi tunaelekea kwenye masuala ya mitihani. Kama ungepewa nafasi uweze kurudi mwaka wa kwanza, pengine ni vitu gani ungevizingatia zaidi hasa katika masuala ya mitihani na elimu yako kwa ujumla hapa EFM?
Nafikiri cha kwanza kama ningefanikiwa kurudi sasa hivi mwaka wa kwanza, kuna mambo mengi sana ningeyazingatia, lakini naweza nikashare mambo matatu au mawili hivi ambayo ni ya muhimu sana. Mtu anayeanza chuo sasa hivi anakuja mwakani mwaka wa kwanza au mwaka huu angeyazingatia, anaweza kafanya vizuri sana. Jambo namba moja ni issue ya kuzingatia ratiba, kuzingatia muda wangu, azingatie muda wake yeye anayekuja kuanza chuo, ambaye bado pia yuko chuo anaelekea kumaliza, azingatie muda, ajitahidi kubalance mambo. Sio tu kila weekend unasema ikishafika weekend wewe unajitem kama mtu ambaye umeshafanikiwa. Unatakiwa uelewe kwamba weekend ni siku ambayo ya kutuliza akili, lakini si tu kutuliza akili, lakini kuzingatia na kuvipitia vile ambavyo umejifunza katikati ya wiki. Lakini issue namba mbili, ningemshauri ajitahidi sana kuzingatia watu wake wa karibu au watu wanaomzunguka. Yaani aongeze watu wenye maarifa zaidi kumshinda, kwa sababu tunasema kama kwenye watu wako sita au saba wanaokuzunguka, kama mna ujuzi sawa, mna maarifa sawa na knowledge yenu ni sawa au connections zenu ni sawa, automatically lazima hamwezi mkapeana michongo ambayo ina fedha zaidi ama kuwanufaisha zaidi kimaisha. So nitamshauri ajitahidi sana watu wake wa karibu, ajitahidi pia kuongeza skills na ujuzi. Kama mimi nasoma banking and finance au mtu anasoma Bachelor of Taxation hapa chuoni kwetu au anasoma accountants au insurance, asiishie tu kukalili mamoduli ama kozi ambazo zinatolewa kwenye hiyo degree yake ama bachelor yake ama diploma yake, aongeze skills pia. Kama sasa hivi tuna AI, unatakiwa uliletishe, umuulize AI ama ChatGPT na search engine zozote hizo zingine, uulize kwamba bwana, nasoma insurance, nasoma banking, nasoma masuala ya bima, ni vitu gani ama skills gani na ujuzi naweza nikauongeza ukaimprove katika kozi yangu. Ni vitu kama hivyo tu, nafikiri vitakuwa vitu bora sana kama mtu atavizingatia.
Umeongea mambo mengi hapo, pengine hata la kugusia nje ya masomo. Kwa hiyo unamwambia kijana asibezi tu kwenye masomo.
Yes, asibezi tu kwenye masomo, asome lakini ajue nje na masomo kuna baadhi ya tactics na skills mbalimbali anatakiwa aongeze. Na masuala ya AI, dunia inaelekea huko sasa hivi. Asikae tu kufikiria moduli na mitihani na masuala mengine, afikirie pia na AI, dunia inakwenda wapi. Ndio unasoma, utafaulu vizuri, utakuwa na matokeo mazuri, lakini kuna baadhi ya vitu kama hutakuwa navyo, watu sahihi, connection sahihi na ujuzi, hauwezi ukafanikiwa, kwa sababu unaweza kuwa na GPA nzuri, lakini kama una watu ambao watakusaidia kukuvusha kwa ule ujuzi wako ulionao, unaweza kuwa ni mtu mzuri katika masuala yako ya industry, kama ni benki ama mtu unayesoma entertainment kama mwandishi wa habari, kipaji kizuri cha kuhoji watu, lakini kama una watu ambao watakuconnect kwenye position, yani kukuvusha. Maanake tunasema mtu ambaye kutafuta kama mentor, watu sahihi wa kusaidia kwenye career yako, kwa sababu tunasema mtu mwenye mentor anaweza akatumia muda mfupi sana kuyafikia mafanikio, lakini kama una mentor unaweza kutumia zaidi ya miaka 10 unajitafuta kwenye kile kitu ambacho mentor kama angekuwepo angekushika mkono ukajikuta unatumia muda mfupi sana kufikia mafanikio.
Sawa, tunaelekea UE, mtihani wa chuo tukiwa tunamaanisha University Examinations. Sasa neno lako moja au mawili kwa vijana mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, nini kifanyike zaidi? Awe na nini? Ajiandaeje?
Cha kwanza kabisa amtangulize Mwenyezi Mungu, lakini pia ajitahidi kuzingatia vile vitu alivyofundishwa, asiwe ni mtu wa kuchiti, kuingia na wanaita nondo, sijui vibomu, vitu kama hivyo achane navyo. Kuna wengine wanazungumzia masuala ya formation sijui na nini. Jitahidi kile ulichofundishwa siku zilizobakia, jiandae vizuri, uwe na confidence, lakini pia usipate ile wanaita usipate pressure, jikubali kwa kile ulichojifunza, lakini muda uliobaki utumie vizuri na imani. Kama utatumia vizuri muda uliobaki kuyashikilia mambo sahihi, kudiscuss na wenzio, kukaa kwenye vikundi, kusolve maswali mbalimbali, naona itakusaidia sana na itatusaidia sana. Lakini pia aamini kwenye uwezo wake kwamba ninaweza, ajipatie yeye kama yeye Uthubutu kwamba nina uwezo wa kufanikiwa. Vitu kama hivyo nafikiri vitasaidia sana.
Kwako wewe umeshaingia kwenye mtihani lakini haukujiandaa na matokeo yalikuwaje?
Sijawahi ingia sijajiandaa, lakini naweza nikasema nilikuwa nimeingia lakini sijajiandaa vizuri. Hiyo inatokea mara nyingi na imetokea sana na imenifundisha mambo mengi. Unaweza ukaingia kwenye mtihani, kuna baadhi ya vitu unataka kusoma, yamebakia masaa 3 au siku 2, unakuwa ndo uko busy sana kama hivyo vitu hujawahi soma kabisa. Point inayokuja ama solution ambayo huwa naifanya ni kuridhika, kusoma kwa kuridhika na kukubali kwamba inatosha, it is enough, najikubali. Nikifika kwenye mtihani, kuna baadhi ya maswali na mitihani, ukitulia kwenye chumba cha mtihani, majibu tu utayapata. Tuliza akili, kumbuka mwalimu alikuwa anafundisha na vitu vingine, na maswali mengine ni ya uelewa tu. Kwa hiyo swali jingine unaweza kukutana nalo hata mwalimu hajakufundisha, na uelewa wako wewe kama binafsi ukakusaidia sana. Na watu wengi waliofanikiwa huwa wanautumia sana uelewa wao binafsi.
Asante sana.
Nashukuru sana brother.